Kwa maafisa wa usalama katika kaunti ya Turkana kutoka kwa vijana 20 eneo la Kakoong, Turkana Kusini. Kamishna wa Turkana Jacob Ouma na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai wakipokea silaha hizo wamesema kwamba serikali itaendelea na operesheni kuhakikisha kila silaha haramu inarejeshwa kwa serikali, huku akiwahakikishia wakazi usalama wa kutosha wakati operesheni hiyo inaendelea katika kaunti hiyo.
Sisi tumesalimisha hiyo silaha, na ombi letu kubwa kwa rais na kwa wewe pia commission ambao ndio immediate security person wetu, kuhakikisha kwamba sehemu ya Kakoong, kwa sababu umepeana silaha, sehemu ya mto Turkwel ambao wamesalimisha silaha leo, pia mnaweza kuwa compensate, mnaweza kuwa reciprocate kwa kupeana silaha ya NPR sehemu hii, silaha hiyo 20. Kila bunduki ile tutasalimisha, tafadhali ombi letu ni kwamba tupewe bunduki ya NPR baadaye, ndio tupate kuprotect watu wetu ama watu wetu wapate kujiprotect.
Tumepeana kwa hiari, lakini jambo ile tunataka serikali ifanye, isipendelee jamii yote, kwa sababu wote ni Wakenya, na tunataka silaha ambayo bado iko ndani imejificha sasa kwa hii watu wetu majirani wetu itolewe, kwa sababu Turkana sisi tumekuwa watiifu muda hii wote, hatujaenda kuchokoza wajirani wetu.
Tunataka washike silaha ya kutulinda, si sisi tena kushika silaha.